Bwana rais wa Burkina Faso, huyu mwamba ambaye ni rais ambaye anakubalika na watu wengi sana nchini Afrika hapa. Bwana sasa hivi ameweza kuzungumza kitu fulani ambacho ningependa pia we mtazamaji wangu wa Umbea Media TV, ningependa uweze kukijua ni kitu gani hicho ambacho huyu mwamba ameweza kukizungumza. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel tu inayokupa madini yote ya Umbea Media TV, madini yote ya ulimwengu mzima, sio porojo wala sio kiki, bali ni uhondo kamili unazidi kupata hapa kwenye channel, sio nyingine bali ni Umbea Media TV. Sasa mwamba huyu wa Burkina Faso amekuwa ni rais pekee ambaye anakubaliwa kwa vitu vyake ambavyo alivifanya, sababu yeye ni mzalendo kabisa kabisa. Mwanzo alipoingia tu alianza kutoa kwenye jeshi lake, akatoa wazungu wote akawaacha Waafrika, sababu anaamini wazungu wakiendelea kukaa pale bado inakaa kama ni enzi za ukoloni, yani ni ukoloni mambo leo. Na hata pia akasema kuwa akasema pia kofia za jeshi ziweze kutolewa ili walete kofia, yani kofia za wa mawakili ziweze kutolewa, zile za kizungu zikuletwe kofia za kitamaduni yao. Yani huyu mwamba amegeuza kila kitu kule katika nchi ya Burkina Faso, na pia akawahifadhi watu wale waliokumbwa na shida ya mafuriko, akawapatia nyumba za bure wakaweza kukaa. Kwa hiyo watu wanamkubali sana. Akaweza kutoa mbegu za bure na magari ya bure, mashamba yaweze kulimwa na kupandwa. Bwana huyu amefanya vitu vingi ambavyo watu wanazidi kumkubali. Lakini unajua mtazamaji, wema ukizidi sana basi unakuwa ni ubaya sasa. Na pia sio wote unawatendea wema wanakukubali. Kuna wengine tu kando kando hapo wanakupinga. Sasa kuna watu fulani ambao hawapendi maendeleo ya huyu jamaa sababu ya vile anavyokubalika na wananchi, hadi wananchi wanasema kwamba watazidi kumpatia kura zingine ili asitoke kabisa madarakani huyu mwamba, kwa roho yake nzuri na vitu vyake anavyovifanya. Sasa kuna mwanajeshi wake aliweza kuelezea hapa kwa kusema kwamba kuna watu wamejaribu sana kumuua huyu jamaa lakini wanashindwa. Hata yeye mwenyewe unapomhoji anasema kwamba kuna watu wamejaribu kuniua lakini hawafaulu, huwa wanashindwa. Sababu mimi na wanajeshi wangu wote hawa ni waaminifu na wananiamini, kwa sababu hawawezi wakanisaliti vivi hivi ama wakanisaliti hata kwa pesa ngapi. Kuna mwanajeshi mmoja anasema yeye aliweza kupewa pesa nyingi mno ili aweze kumsaliti huyu rais wa Burkina Faso, lakini mwanajeshi yule, kama nilivyo ambavyo nimekwambia, wanajeshi wake wanamwamini huyu jamaa na hawatotaka kumpoteza. Sasa anasema kwamba yule walichukua zile pesa na wakamletea huyu rais wao na wakamwelezea kila kitu, alafu baadaye mshikaji yule aliweza kukamatwa kwa kitendo cha jaribio la kumuua rais wa nchi. Bwana, huo ndio uzuri kuwa na watu waaminifu kwenye kazi. Ingekuwa ni watu wenye njaa kama nchi fulani huko, basi ingekuwa sasa hivi mwamba akashasalitiwa akashauliwa kabisa. Lakini wanajeshi wake anawaamini na wanazidi kuaminiana. Bwana, ni hayo tu nilikuwa nakujuza kuhusiana na kisa kilichomtokea huyu mwamba wa Burkina Faso ambaye ni president anayekubalika kwa nchi mbalimbali. Umbea Media TV inazidi kukupa habari zote kamili zinazotukia maeneo mbalimbali, ambapo leo nimekurusha Burkina Faso, lakini kesho nitakurusha mahali kwengineko. Zidi kusubscribe, zidi kusubiria vitu vinakuja. Comment, usahau kulike pia, una share kwa mandugu na majamaa na marafiki zako, na wao waweze kupata habari kama hizi za Umbea Media TV. Zidi kulike na pia niachie comment yako pale kama unahisi kwamba alichokifanya mwanajeshi yule kuchukua pesa na kuja kumshtaki yule jamaa, kama alifanya kitendo kizuri basi niandikie pale kitendo kizuri, ila kama unaona alikosea niandikie pale mwamba Alikosea kiukweli.